Leo tumekutana hapa kwa ajili ya hafla moja ndogo lakini muhimu sana, na hafla yenyewe ni kukabidhi uongozi kutoka kwa Dr. Mshindo Msolla kuja kwetu, uongozi ambao uko chini yangu pamoja na kamati ya utendaji ambayo ilichaguliwa kwenye mkutano wa wanachama wa klabu ya Young Africans miezi 4 iliyopita. Wakati tunatakiwa tukabidhiwe ofisi officially kwa uongozi bora ambao Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati yake ya utendaji waliuweka, klabu ya Young Africans imekuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda wetu huu kufanya kitu kinachoitwa audit. Imekuwa ni klabu ya kwanza kufanya audit sahihi kabisa au ukaguzi wa matumizi au ukaguzi wa mahesabu ya klabu. Na kuonyesha utawala bora, audit hiyo ilifanyika, lakini mchakato ulianza kwa kupatikana kwa auditor ambaye auditor huyo alipaswa kwa katiba ya Young Africans kupitishwa na mkutano mkuu wa wanachama. Mchakato wa kumpata auditor ulifanyika na baadaye kwenda kuthibitishwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Auditor yule alipewa majukumu ya kufanya ukaguzi wa mahesabu ya klabu ya Young Africans, na mkataba ambao alipewa kwanza ulikuwa ni kufanya audit ya miaka miwili, 2018 2019, 2019 2020. Na hicho ndicho pekee ambacho kilikuwa kinatufanya sisi kama Young Africans kutokupokea uongozi kutoka kwa Dr. Mshindo Msolla mpaka audit report ikamilike. Nafurahi kuwaeleza leo wana Yanga ya kwamba uongozi wa Dr. Mshindo Msolla umefanya kazi kubwa sana, ikiwemo usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha, na tumepata hati safi ya kuwa club ambayo imeweza kujisimamia vizuri katika usimamizi wake wa fedha. Hati safi kwa kipindi cha miaka miwili, season ya 18 19, 19 20, na hivyo kupelekea klabu ya Young Africans kuwa moja katika klabu ambazo zina usimamizi mzuri wa kifedha, msingi ambao uliweza kuwekwa na Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati yake ya utendaji. Nichukue fursa hii kumpongeza Dr. wewe pamoja na kamati yako mmefanya kazi kubwa. Eneo ambalo naamini watu wengi walikuwa hawana imani nalo ni eneo la fedha kwenye kuendesha vilabu vya mpira wa miguu. Kumekuwa kuna ubadhirifu wa pesa na some of the resources na funds katika tasnia hizi za michezo, lakini Young Africans leo tumeweka standard ya juu kabisa ya kuinvolve external auditor kuja kuweka hesabu zetu sawa na kutueleza pale tulipokuwa tumekosea. Kwa hiyo chairman, nataka nikuthibitishie hicho ulichokianza na sisi tumekiendeleza, na hivi tunapozungumza auditor ambaye anatambuliwa kabisa na katiba ya Young Africans ameshapewa jukumu la kufanya audit ya 2020 2021. Nini maana yake? Maana yake ya kwamba tunakwenda kumalizia mwaka wako wa mwisho ambao ulikuwa umeusimamia. Naamini pia kwa ripoti hiyo tutajifunza kama kuna mapungufu au kama kuna uimara kwa kadri ambavyo auditor atakuwa ametuelekeza, na sisi kupata funzo ya matumizi ya hizo resources, na litupe sisi mwangaza pia wa uongozi mpya unaokuja kusimamia matumizi ya fedha vizuri. Kwa hiyo tumewapa contract ya kuendelea kufanya mwaka wa mwisho, na mwaka utakaokuwa umebaki ni mwaka huu ambao ligi inaendelea na hautafanyika audit yake mpaka msimu utakapokuwa umekwisha. Kwa chairman, mimi kwangu bado naendelea kuwa mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, nakupongeza sana kwa kazi nzuri, na leo rasmi sasa tutafanya hafla ya kukabidhiana, na makabidhiano hayo yatakuwa ni kimaandishi yakionyesha klabu ya Young Africans wakati Dr. Mshindo Mbete Msolla alipoingia ilikuwa vipi financially, na mpaka wakati anatoka uimara wake wa kifedha ukoje, assets za club, madeni pamoja na vitu vyote ambavyo vinapaswa kuwa sehemu ya ukaguzi viwe vimefanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwajulisha wanahabari ya kwamba leo Dr. Mshindo Mbete Msolla atasaini makubaliano ya kunikabidhi ofisi na mimi nitasaini makubaliano ya kuipokea ofisi kwa tarehe ambazo ulikuwa umeiacha ofisi ikiwa salama. Nimwalike mwanasheria wetu Simon Patrick kuleta document hizo kufanya hafla hiyo ya kusaini, na baada ya hapo nitampa nafasi Dr. Mshindo Msolla Aweze kuzungumza machache na tuwe tumemaliza hadhira yetu kupitia kwa msemaji wetu. Please. Kiambatanisho ambacho kipo nyuma ya dokumenti hizi ni financial audit financial reports ambazo klabu ya Young Africans imezifanya katika kipindi cha season ya 18 19, 19 20. Asante sana. Shukrani sana. Nichukue fursa hii kumkaribisha Dr. Mshindo Msolla naye apate nafasi ya kuzungumza. Karibu.
Na kama alivyosema rais wa klabu, klabu hii ilikuwa haijawahi kufanyiwa hesabu stahiki, hesabu katika maana ile ya ukaguzi ambayo inakubalika. Kwa hiyo moja ya ahadi zetu katika zile ahadi tano, ahadi namba 4 ilikuwa utawala bora, na mojawapo ilikuwa inahusu masuala yote ya uendeshaji wa klabu, lakini mwisho zaidi ni masuala ya accountability, masuala ya uwajibikaji kwenye mapato na matumizi ya fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa wenzangu ambao tulikuwa nao kwa kazi kubwa ambayo tuliifanya, na niwachukue tu kidogo kwenye historia. Sisi na wenzangu tulichukua klabu ilikuwa kwenye mazingira magumu sana. Mazingira ya bakuli, bakuli halitoshi, hali ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji tuliopita kwa kukubali wakati ule katika mazingira yale kuchukua fomu za kugombea uongozi wa klabu. Na siwezi kuwa siwezi kushindwa kuzungumzia furaha yangu kwamba tulianza na wenzangu hawa katika mazingira ambayo ilikuwa lazima mtu ajitolee. Tulianza sisi wenyewe kukopeshana pesa ile wiki ya kwanza. Leo timu inataka kusafiri, inabidi mchangishane, mtu akopeshe klabu, tulipe, tusogee. Lakini kama hiyo haitoshi, nakumbuka mechi ya kwanza ilikuwa na Lipuli baada ya uchaguzi. Mimi nilikuwa na Iringa, tulikuwa na mechi na Lipuli pale tukafungwa 2-0. Sasa baada ya mechi klabu ilikuwa haiwezi kutoka hotelini kwa sababu inadaiwa. Sasa haya ndio mazingira ambayo klabu tuliikuta. Lakini kwa kupambana na kwa kushirikiana na wenzetu tumefikia mahali pale. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana GSM. Tulianza sisi uongozi mwezi Mei au Juni 2019 na GSM alianza kuingia mwezi wa 11. Kwa miezi mitatu baada ya kuingia madarakani alikuja kutusaidia. Kwanza alianza na ile pesa ya kwanza kwenye ile kubwa kuliko yeye pamoja na Rostam. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kushukuru sana support ambayo tumepewa na Ghalib Said Mohamed. Ametushika mkono kwa miaka yote ya mitatu ya uongozi wetu. Kila tulipokwama tulimkimbilia na hakuchoka. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru SportPesa ambao tuliwakuta pale kama wadhamini wa club, waliendelea kutusaidia hata pale ambapo tulikuwa tumeishiwa pesa nje ya wakati wa kulipwa, walitulipa. Lakini pia nimshukuru sana Rostam Aziz. Alitusaidia, alitoa pesa kutusaidia katika kuendesha shughuli za klabu kila siku. Mwisho sio kwa sababu ya umuhimu, ni Mzee Bakhresa au Azam. Mnakumbuka tulisaini, nafikiri hapa tulisaini mkataba wa bilioni 41 na alikuja kusaidia sana kuongeza mapato ya klabu kwa kila mwezi. Kwa hiyo niseme tu uongozi wa kwetu hatuwezi kusema tulifanya yote peke yetu. Ni msaada mkubwa ambao tumepewa na SportPesa kama mdhamini mkuu, of course, bodi ya ligi kwa kile ambacho utakao tupatie, Rostam pamoja na Mzee Bakhresa, lakini pia bila kusahau wanachama, kwa sababu wametusaidia sana sisi kuonekana tumefanya kazi kubwa baada ya kukubali na yale ambayo tukusudia kufanya. Na makubwa makubwa ambayo tulikuwa tumeahidi ni matano. Kwa kifupi tu, tuliahidi kuleta umoja katika muda wetu wa uongozi, na nyinyi ni mashahidi. Toka tumeingia madarakani mwezi wa 10, mwezi wa mwaka 2019, mwezi Mei, Juni, klabu imeendelea kuwa na amani mpaka leo. Sio jambo rahisi, na uweze kuongoza taasisi hii bila kuwa na amani. Kwa hiyo hilo tumelisimamia. Lakini la pili ilikuwa ni transformation. Nakumbuka tunaandika hii ahadi ya pili ya transformation, wengi walijua tutaangukia pale, lakini I'm very happy kwamba tumefanikiwa. Lakini na lenyewe pia tulifanikiwa kwa sababu ya support kubwa ya GSM ambaye alikubali kusaidia kuwalipa wale washauri, ni nani hawa La Liga pamoja na ile klabu ya Sevilla. Kwa hiyo bila mchango wake pengine tusingefikia huku. Kwa hiyo tulipata mwongozo mzuri, tulishiriki wenyewe ndio, lakini kwa sababu ya support ya GSM.